My name is YAGGA.
Just tell her.
What have you agreed to? What have you agreed to?
Just tell her.
I've agreed we do DNA test.
And then?
After that, I take care.
YAGGA, I am not doing this because I want to shame you or anything. I'm doing this because I tried it my way. I tried talking to you multiple, multiple times. I asked you so many times to come with the clinic with me. You said, no, you're too busy. You're too busy. Tap, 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 send roses. But you couldn't come to the clinic with me. How many times have I asked to include you in all the baby's things? You always say I'm busy or you ignore them. And you even made me get a lawyer. Do you know how expensive is a fucking lawyer? Do you know how much that thing cost? For me to get a demand letter, it is 10,000 a demand letter from the court. The hearing and the proceedings, they are 100, they are 100K. And then there's just so much money. Yeah? You have costed me enough. You have costed me my dignity. Yeah? You have costed me enough, YAGGA. That's why I'm just so fed up with you. If it reaches you, may it, and may the people tell you to do what is the right thing. Yeah? Please. Yeah? You disrespected my parents.
You guys are not looking at the big picture of whatever thing that is happening with Iran and all this.
Funny thing is that when I told him I'm pregnant, he told me he wants to confirm. So I was like, okay, when? I told him when I come, because I was in Mombasa, I told him when I come back from Mombasa, I will pass by your place. You buy a test kit, we confirm. And we did. I peed in front of him. We took the test when he was there, and he found out it was positive. So he sat me down and told me, you know, Melody, I'm not ready to be a father. So you do an abortion? I said, no, no, I will not do an abortion. He said, no, it's just because I'm not ready to be a father or something. I said, you know what, if you're
So YAGGA ni kama aliambia Melody hii mambo ya ati wafanyie mtoto kwanza DNA ndo aanze kushughulikia mtoto. Ni kama alikuwa anamwambia hivyo tu kwa police station atoe ngori. Kwa sababu gani? So saizi ashamblock, ameblock Melody kwa kila nini, hakuna venye Melody anaweza mreach out. Haya, pale kwa apartment yake yenye YAGGA anaishi kumewekwa strict. Melody haruhusiwi kuingia pale. Guys, so unajua sasa tumesikia side of story ya real story ya Melody. Melody amekuja akajielezea aje. Yes, ilikuwa one night stand. Yeye alienda tu akapatana na nani? Akapatana na huyu YAGGA wakiwa Mombasa, wakalala na yeye kidogo kidogo, akastukia ako na mimba. Na wakati alipata mimba akapigia nani? Akapigia huyu YAGGA akamwambia, yo, kumeenda hivi na hivi na kumeumana. Huyu jamaa akamwambia hapana, kwani si ilikuwa tu mara moja hivyo, kwani na wewe ukashika mimba? So saizi ameenda pale akavua vurugu, oh, mimi ni Mkenya, mimi najua sheria yangu, kwa sababu huyu YAGGA si nani? Si Mkenya, ni Msudanese. Ni Msudanese anakaa hapa Kenya. Mwenyewe ashaisema alikuwa Uganda, amekuwa Kenya, lakini Kenya ndo ameona the best.
Have you guys seen hiyo story ya huyo msichana wa YAGGA? Anaitwa YAGGA ama anaitwa YAGGA ama anaitwa nani? This guy who does content with Aimo. Mmeona huyo dem mwenye she's pregnant for him. I mean, girl, we are in 2026. Why are you people still getting pregnant for men who do not want to be fathers, for men who do not want to have children? Si niliwaambia wacha millennials tukue sisi ndio watu wa mwisho wenye tulizaa tukifikiria a baby can keep a man ama a baby can keep a marriage. Please, like, nimetoka Nairobi juzi kusikia kakisema hapo, nikamwambia he can go, I'll manage it on my own, my mother loves me, atanisaidia. Girl, mamako alikulea probably struggling, na sasa unataka kwa uzee wake, when she is supposed to be resting, when she is supposed to be enjoying her life, umpelekee mtoto wako na yeye akalee because what? This is a comment from a man. Anasema, tell me why women have 3, 4 children. Some issues, keep them to yourself. Wengine you are married, you are in a marriage. Unaamka tu asubuhi unaamua wewe unataka kuzaa. You are not financially stable, you are not emotionally stable. Ungekuwa, unaona, ungekuwa uko ready kupata huyo mtoto. If a man says he doesn't want the baby, you should walk out because hukumuuliza in the first time. Na msiniambie eti sijui nini. Na pia nyinyi wanaume, if you don't want children, there is protection. Have you heard of condoms? Kuna inaitangwa aje? Kuna vasectomy or what do they call it? If you do not want children, please, yani, I don't know why this issue is paining me. Maybe because I've been a single parent for a very long time. My children have lived with bare minimum, with bare minimum for the longest time. And every time that I'm not financially stable, It reflects on my children. Na nyinyi wasichana mko huku nje mkizaa, it's exhausting. It's so exhausting as women. As women, let us learn to have children when we are ready, mentally, emotionally, financially, okay? Because hawa wanaume watakataa hawa watoto na wataenda na niwe peke yako utabaki na mtoto. And then to even make the matters worse, you want to come and get another man out here mwenye hana mtoto, alafu ukuje umwekee burden za mtoto mwenye baba yake mwenyewe alimkataa. Women, we are in 2026. Eh? Tujipende kidogo, tujipende. Let's stop bringing children that we can barely afford in this world.
So saizi watu kitu inashinda watu ni nini? So hii drama yote yao, hii vita yote Melody alipeleka kwa huyo YAGGA, Mpaka brother yake karibu apige Melody mwenyewe. Welcome guys to Biggy TV. Kama huja subscribe, piga subscription alafu weka maoni yako kwa comment section. Hapo hapo kwa comment section piga like alafu subscribe. So guys, kuna hii story inaendelea ambaye inaongelewa sana. Ya huyu jamaa anajiita YAGGA, a Sudanese guy mwenye ni nini? Ni content creator, ni forex trader, alafu pia ni jamaa, yani ni jamaa akona tu pesa pesa yake huyu jamaa. Kama umekutana tu video, hata si mzee sana, ni kijana kijana tu anajiita YAGGA, Msudanese mweusi hivi, ameweka inaitwa nini, mameno meno za chuma. So huyu jamaa amekuwa na drama fulani hivi imetokea juzi juzi, yeye na msichana fulani anatoka pale Nyeri anajiita Melody. So hii vita imetokea aje? Tumekuja tukaona tu kavita ka clip kana trend mtandaoni, oh wakipigana, oh brother ya YAGGA akimwambia oh huwezi tusi brother yangu, mimi nitakupiga nini nini nini. Ikakuwa drama mpaka wakapelekana police station. Na hapo hapo ndo nani akakuja kuongea, YAGGA akatoa ka statement yake kidogo akasema huyu msichana ananiforce mimi nilee mtoto mwenye si yangu. Mimi nili just meet na yeye mara moja, tulikutana tu hivyo mara moja, tukalala na yeye hivyo hivyo. Kesho yake baada ya siku kadhaa ashaniambia nini, ati ako na mimba. So mimi nikaona hii ni kitu alikuwa anatafuta mtu wa kuwekelea hii mimba yake. So mimi sihusiki na huyo mtoto, na huyo mtoto simjui. Unaona? Na msichana mwenyewe naye amekuja akajiexplain pale kwa video mrefu sana. Kwa video mrefu sana akakuja akajiongea akaelezea, kwa sababu ile clip ili trend, ile clip wakipigana. Unaona? Ile clip walikuwa na fight pale hivyo akimwambia mimi unless tufanye DNA siwezi shughulikia huyu mtoto. So hiyo clip ikaenda viral, ikaenda viral, akashindwa YAGGA na yeye watu wanamjuanga kama a cool boy nini nini, tajiri, mtu wa forex, imekuwaje tena scandal inampata hivi? Kwa sababu ni msichana alimrekodi na akapost hiyo video. Unaona? So saa hizi huyu msichana akakuja akajielezea. Huyu anaitwa Melody. Amekuja akaelezea vizuri. Yeye alipatana na huyu boyfriend wakiwa nini? Melody alipatana na huyu boyfriend wakiwa Mombasa. Venye walipatana na huyu boyfriend wakiwa Mombasa, wakalala na yeye just one night. Unaona? Venye walala na yeye just one night, Melody after some weeks akakuja akarealize yeye ako nini? Ako pregnant. Na ndo akapigia huyu jamaa simu akamwambia aje, akamwambia hey, me I think niko pregnant, kuna nini nini, kuna hii nini na feel, lakini si yuko fiti. It will be best labda to meet, alafu tufanye nini? Tupime tukiwa na wewe. Which niko sure pengine hapo alikuwa ashapima anajua. Unaona? So wakaenda YAGGA akamwambia oh, haina shida, kama ni hivyo basi we can arrange, mimi naishi mahali fulani fulani hapa Nairobi, you can come to my location, to my place, alafu tufanye nini? Tufanye vipimo. So dem hadi akakuja kama ameshanunua nini ile kit ya kupima ball. Akakuja tu akapima ball na akarealize yenyewe ako na mimba. Akarealize ako na mimba. Hebu nisaidie hiyo nini? Nisaidie hiyo maglasses. Hii nini inanichoma macho vibaya. Unaona? Akarealize ako na ball. Akarealize ako na mimba tayari. So wakati I realize ako na mimba, YAGGA akamwambia ah, haina shida, hii mimba tufanye aje? Mimi siyuko tayari kuitwa baba. Mimi bado kijana mdogo, niko 25 years old bwana. Sijajipanga saizi kuoa na mimi hata sijajipanga kukuwa na bibi saizi. So kitu tunaweza fanya ni to get rid of nini ya hii ball. Msichana akashindwa, what? To get rid? Mimi niko 20 years alafu nianze kutoa ball? Hapana, mimi sitoi mimba. So msichana na ile mahasira yake yenye girl child wanakuanga naye akamwambia, mimi hii mimba sitoi, kama hutaki kuishughulikia na kama hutaki kukubali, na kwa sababu umesema you are not ready to marry. Na kwanza msichana akamuuliza, kwa nini unakataa kuoa na you have everything? Mnaona hiyo statement? You have everything, uko na gari, uko na apartment hapa hivi, Brother yako ako na magorofa hapa, amejenga inaitwa nini, ma BNB hapa hivi, unazisimamia, you have money, unafanya forex, uko na pesa, unaendesha magari kubwa kubwa. Why not usinioe tu tuanze maisha, because you are 25 and I'm 20. Sisi ni watu wazima. Jamaa akamwambia hapana, mimi sijajipanga, by the way, in your information I have my girlfriend. Sawa sawa, niko na girlfriend yangu. Sasa hapo ndo msichana akajamu. So uko na girlfriend ndo unataka aje? Ndo unataka mimi niende nitoe mimba? Ndo unataka mimi niende nitoe hii ball? Siitoi. So kama wewe utashughulikia, fanya hivi, mimi naenda, mama yangu hatanifukuza, mama yangu ananipenda, atalea huyo mtoto. Mama yangu atashughulikia huyo mtoto. We, huyu msichana kitu hakujua kwa akili yake, eh? Kitu hakujua. Aulize wenye wameishi na mama. Mama anakuambianga, hey, msichana wangu, usikubali mwanaume akupige, usikubali mwanaume akutesee kwako. Wewe karibu nyumbani, hapa ni kwenyu, kufukuzwa. Enda ukae wiki moja, unaanza kuulizwa, hey, na hakuna sukari, Hakuna maziwa, Hakuna nini. Na ni huyo huyo alikuambia utoke kwako ukuje. So msichana hakurealize hivyo, hakujua mama yake maybe anampenda kwa sababu ako mmoja, wakikuwa wawili atampenda. So saizi amezaa kumeumana. Tutafikia hapo. So si unaona amekataa. Huyu YAGGA amemwambia tutoe hii mimba ama mimi sina shughuli na wewe. I have, yani sina any business with wewe. Sawa, ilikuwa one night stand na imeisha hivyo. Imeisha hii, imeisha hivyo. So huyu demu akafanyaje? Huyu demu akakuja pale akaenda zake, yani wakakata hiyo conversation nini nini, ikakuwa bado nini, but baadaye hapo katikati kabla hajazaa hiyo ati story yao ikaanza ku conversation ikaanza ku come back tena. So wakaanza kuongea, huyu jamaa akamwambia hata haina shida, so basi wewe ukiget birth mimi nitakuwa nashughulikia mtoto, nitakuwa nashughulikia mtoi, haina shida, which I'm sure huyu jamaa akijiongea vizuri lazima alisukumwa ndo akaamua kusema hiyo statement. Though tujasikia part yake na si ati tunatetea side yake. Unaona? Tunaangalia hapa both side kwa sababu huyu msichana ameenda na fujo, ameenda kaharibu vitu, ameenda wakapigana, ameenda na pressure. Na hii pressure imetoka wapi? Na yeye ndo mwenyewe aliambia YAGGA, usiwahi onekana kwa maisha ya mtoto yangu. Mimi yangu na yako. So after hapo hivyo, sorry guys. After hapo hivyo ameenda akazaa. Mna get? Ameenda akakaa akakaa akajifungua. Venye alijifungua akakuja kwa apartment ya huyu jamaa without kumnotice, kumwarifu, kumwambia. Unaona? Yeye amekuja tu akakuja kwa apartment yake akampata pale hivyo ametulia nini nini, na alikuwa amekuja amwambie ameshajifungua. Unajua ukumbuke kwanza hao watu baada venye waliachana, hiyo boli ilikuwa imekuwa kubwa, haikuwa imeonekana ati imetokea kabisa. They just walifanya tu test wakarealize ako na mimba, but hii kwa ionekana ikakuwa kubwa. Huyu YAGGA akaona huyu msichana akiwa na ball kubwa. So hata venye ameenda baada ya kujifungua, yeye ameangalia tu akaona haya, kwani huyu ako tu vile nye alikuwa. So pengine jamaa kwa mawazo yake akajipimia, maybe huyu msichana alienda akafanya nini, akatoa mimba. Sasa hata kumuuliza story za ball, wakakaa wakahave chat, wakahave chat nini nini, wakapiga story. Jamaa aulizi story ya ball, na huyu msichana tension yake alikuwa ameenda pale kumwambia, mna get, alikuwa ameenda kumwambia mimi nimejifungua mtoto huyu na huyu, ndo hizi picha, ndo hizi nini, mtoto ako home ako na madhe, unaona. So akafika pale hivyo akapata jamaa kwa conversation, jamaa ana nini, ana mood, jamaa ana mood. Akauliza jamaa, what, ni nini mbaya, mbona nakuona huyu yuko sawa? Jamaa akamwambia mimi bana nasikia vibaya. Kwa sababu gani? Demu wangu ametoa ball. Unaona? Demu yangu ametoa ball bana. Na ametoa hiyo ball kama hajaniambia. Haya, So ile message yenye huyu msichana ati alikuwa anakuja naye ikabidi kwanza irudishe kwa mfuko because we umepata mtu ako moodless, alafu mlete news ati sijui oh mtoto yake nimezaa nini, na yeye na hiyo muda yote mmekaa mjoi onana ukiwa na hiyo ball hiyo, yani hiyo period ya hiyo 9 month mjoi onana, unaona. So yeye akafanya akabaka akarudi akapiga piga tu chat, masaa ikaisha, akarudi kwao. Venye alirudi ndo akakaa siku kadhaa akaamua, wacha ni text huyu jamaa nimwambie aje, nimwambie mimi nimezaa. Akatext, hey, nilikuwa nimekuja juzi nikulete information ya nini, mimi nilijifungua. Nikapata na wewe uko moodless, unaona, nikapata na wewe uko na vitu zako, but mimi nilijifungua mtoto. Unaona. So jamaa akamwambia hi, how? Akamwambia okay, wacha nikutumie can I send you a photo? Akamwambia yes, akatumia picha. Haya, Kumtumia picha kidogo kidogo, akamwambia ama unataka video ya nikijifungua? Akamwambia hapana, usinitumie hizo video za kuzaa yako ya kujifungua. Mi nimeona picha iko sawa, lakini mimi huyu mtoto siwezi mshughulikia. So mdemu akamuuliza, na si wewe uliniambia tu juzi juu wakati mwingine hapo nizae, kama nimeamua kuzaa nizae utashughulika, mbona saizi umeruka? Mbona saizi umeruka? So jamaa akakuwa zile za anayumba yumba kidogo, ati kuna wakati anasema oh atashughulikia, kuna wakati anasema oh atashughulika. So akaachana hapo ati atashughulika. Msichana akakaa like karibu 1 month 2 month, jamaa communicate asemi kitu yote, akaona this guy na tulikuwa tumeongea aanze kushughulikia mtoto. Ni nini imehappen? Na utashindwa huyu msichana. So ni sijui nini ilikuwa inaendelea pale kwao home, kwa sababu I think kuna pressure ilikuwa sasa inaanza kuna reality ilikuwa inamgonga sasa pale mtaa. Mtoto ndo huyu, maybe mama yake sasa ameanza kuona hey, hii imekuwa mzigo sasa, si venye ulikuwa. So lazima utafute huyu jamaa alikupea hii mimba ashughulike. Ama ni yeye mwenyewe aliona tu, we mtoto wangu bana, sasa nimezaa, hey, maisha imekuwa imechange, nimeingia into another level. Unaona? So huyu msichana akafanya aje? Akaamua sasa kutoka pale moja kwa moja, yeye mwenyewe akajipeleka tena mpaka kwa ule jamaa. Wakafika pale sasa kwa ule jamaa ndo kukakuwa mbaya zaidi. Una get? So ikakuwa drama za msichana akaanza pale vita au nini nini, kama ni DNA basi twende nini nini. Yani kukaanza sasa drama, akaanza vita pale, wakavunja vitu, wakaharibu vitu mpaka sasa Riaga akaona hapana, hapa sasa itabidi kuwe nini, police case. Sababu huyu msichana amekuja na fujo, amekuja na pressure, amekuja na uharibifu, amevunja mamilango za wenyewe huku, mavio za wenyewe huku. So brother Riaga ndo akaanza kunini, akaanza kuleta fujo zaidi. Akasema usiwezi simama hapa ukiendelea kutusi nani, ukiendelea kutusi brother yangu. Kama ni polisi, wenda polisi, fuata nini zenye zinahitajika, bas ajekataa kushughulikia mtoto, bora DNA ifanywe. Bora DNA ifanye. Sasa mbona ulete fujo alafu wakati jamaa ashakubali mimi DNA nitagharamia, niende DNA, tufanye DNA, alafu mtoto akiwa wangu basi mimi nitaanza kushughulikia mtoto hapo na hapo. So msichana akarudi kwao tena, akarudi mara nyingine drama huko vita nini, mpaka wakaenda police station kwenyewe. Wakaenda police station. Na venye walienda police station, yeye alikuwa na expect akienda police station pale hivyo mambo maybe itaishia pale, huyu jamaa kubali yeye kwa sababu yeye si Mkenya ni Msudanese, aanze kushughulikia mtoto. Lakini sasa wenye walifika police station bado msimamo ilibaki ni hiyo hiyo. As long as jamaa amekubali I will do DNA, nikifanya DNA tupate huyu mtoto ni wangu, basi mimi nita stand na mtoto wangu, mimi nitashughulikia mtoto wangu. Lakini si ati saa hii tu nianze kutoa pesa yangu kwa mtoto mwenye sijui tu, kwa tuna date, tulikuwa tu tulipatana tu one day na hivyo hivyo ndio ikahappen na ukaniambia uko na mimba. So mimi chenye nataka ni kudhibitisha huyu mtoto ni wangu. Na ikabaki hivyo. Ikabaki ni hivyo. So msichana ndo amekuja, oh, akaanza kulia, oh, YAGGA amekataa mtoto yake, YAGGA alinipea mimba, YAGGA nini, YAGGA hu, YAGGA he. So ikaenda viral pale mtandao, ndo watu wakaanza kushindwa, ai, kwani nini inaendelea kwa YAGGA na nani? Na Melody. YAGGA amefanyia nini Melody? YAGGA amefanyia nini Melody? So ndo saa hizi sasa hiyo ndo imebaki hivyo hivyo. Msimamo ni hiyo hiyo, lakini msichana anataka kupush huyu jamaa aanze kushughulikia mtoto kabla DNA. So saa hizi kitu imefanya tena akuje alie, unasikia YAGGA amefanya aje? After kukubali pale police station ati atafanya nini? Atafanya DNA. YAGGA amekuja sijui akachange mind. Sasa unashindwa ni nani huyu ana insight huyu jamaa, yani anapea huyu jamaa advice za kuchange mind ama ni yeye mwenyewe ana change? Because one time anakubali kidogo kidogo, another minute ama another week asha change. Saizi ameblock huyu msichana kila kitu, amemblock kila mahali, yani hakuna mahali huyu msichana wanaweza pata conversation. Na unajua ni yeye anafaa atoe sasa, ambie msichana okay, sasa ndo siku niko free, kuja twende tufanye nini DNA mahali fulani, unaona, twende DNA mahali fulani. So saizi amemblock kila mahali, kila mahali. Ndio maana huyu msichana analia pale kwa mtandao nini, asaidiwe, anahitaji help venye atatrace huyu jamaa apatikane, huyu YAGGA afanye nini, aende afanye DNA wa confirm kama mtoto ni wake. Guys, we watu wa mtandao, hawa watoto hawa ma Gen Z. Hey, hey.
Kuna maneno, kuna maneno. Anyway guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya Biggy TV. Kama huja subscribe, make sure umepiga subscription, umeweka like na umeweka maoni yako kwenye comment section. Until the next time, see you hapa ndani ya Biggy TV. Peace. Bye bye.